Vipi Geoffrey Mwamburi?
Nashukuru ndugu yangu ndani ya Kiverenge Media, nasema shukrani sana.
Beki, nikuuliza tu kwamba unajua Harambee Starlets chini ya umri wa miaka 20 wameshinda. Hii inaashiria nini kwa mpira wa soka wanadada hapa nchini?
Nafikiri inaashiria makuzi ya soka la kinadada kwa sababu juzi tulishuhudia timu ile kubwa ama timu kuu ambayo ni Harambee Starlets ikiweza kuwabandua Indomitable Lionesses katika uwanja huu huu wa Nyayo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba soka linakuwa, na ukiangalia Harambee Starlets, I mean Rising Starlets ndio timu ambayo kwamba ina feed Harambee Starlets. Kwa hiyo kama Rising Starlets inafana, inamaanisha kwamba future ya Harambee Starlets vile vile pia iko nzuri, kwa sababu ukiangalia wana wachezaji ambao kwamba wako chini ya umri wa miaka 20, wachezaji ambao kwamba wana talanta. Umeona kina Valerie Nekesa amefunga magoli matatu katika uwanja huu. Ukiangalia vile vile pia Midewa yule ameweza vile vile pia kupachika goli. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni timu ambayo kwamba kwa kweli imejizatiti zaidi. Na kuzungumzia soka hapa nchini Kenya, basi nafikiri akina dada wanabeba sana, wanaficha sana heibu niseme ya Harambee Stars.
Harambee Stars. Yes. Kwa pumzi hizo hizo za future beki, unajua hivi muda si mrefu sana mechi za shule za upili zimetamatika kule Kakamega. Tumeona akina Adrian Kibeto ameenda kule Nastic Barcelona. Inakuwaje tujaona mabinti wakisafirishwa na tunaongea future ya klabu?
Nafikiri mabinti wapo wengi ambao wanacheza kule nje, lakini kama ulivyokuwa umezungumza, nafikiri ni utaratibu ambao kwamba upo na shirikisho la mchezo wa soka kwa baina ya shule za upili. Lakini kibinafsi ukiangalia wachezaji wengi sana, hususan nafikiri wana kina dada wako, wakina dada wengi sana wanacheza Europa kushinda wanaume ukihesabu, kwa sababu ukiangalia kina Corazon Aquino ako pale klabu ya Simba, ukiangalia Violet Nanjala Wanyonyi anapiga na klabu ya Delayune kule maeneo ya Morocco. Phoebe Awiti juzi alijiunga na ligi bila shaka yote ya kule Asia. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba nafasi zipo zaidi za kina dada, lakini nafikiri cha muhimu zaidi ni jinsi ambavyo kwamba wanajionyesha na wakaonyesha kwamba wana uwezo, wako na idili na wako na bidii, ina maana ya kwamba wanavutia vile vile pia vilabu vya nje zaidi, na nafikiri vile vile pia shirikisho la shule za upili kwa maana ya KSSSA itakuwa inaweka katika utaratibu kuona kwamba wakati fulani pia nao angalau pia kina dada nao wapata fursa ya kuweza kucheza barani Europe.
Beki, nikimalizia tu, ligi iliisha msimu uliopita, tukaona Gor Mahia akatoa ubingwa, Vihiga Queens akatoa ubingwa. Kwa hivyo nauliza tu wazo wako ni hivi. Tuliona Gor Mahia wameenda kumuona Waziri Eliud Owalo, lakini Vihiga Queens hatukusikia wamealikwa na waziri fulani. Je, tunaithamini ligi ya wanawake hapa nchini?
Nafikiri kwanza kabisa lazima ujue kuna utofauti wa jinsia. Kwanza kabisa soka la wanaume hata katika historia ndio lilianza. Nakumbuka World Cup mwaka 1930 kule Uruguay. Alafu ndio baadaye tukashuhudia World Cup ya kina dada ilikuja baadaye. Kwa hiyo kuna huu tofauti, lakini nashukuru kwa wale makuzi ambayo kwamba yapo. Nafikiri cha muhimu zaidi ni chagizo na vile vile pia kuweza kutoa hamasa kwa viongozi na mashirikisho mbalimbali na makampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaunga mkono ligi za kina dada. Ni masikitiko makubwa kuona kwamba kampuni kama ya kutoka kule Tanzania saa hizi ndiye mdhamini wa matangazo katika ligi ya Kenya, walipiga bismillah katika mechi ya kwanza hiyo jana. Lakini nataka kushuhudia hilo kwa kina dada. Tujakuwa na mdhamini wa matangazo kwa soka la kina dada. Nafikiri jambo ambalo kwamba tunafaa tukuwe na title sponsor na tukuwe na mdhamini wa matangazo vile vile pia, lakini linakuja namna gani? Lazima tuweze kupackage ile bidhaa yetu kwa njia ambayo kwamba inafaa zaidi. Ligi imeweza kuanza jana ya kina dada, kwa hiyo ina maana ya kwamba makuzi yapo na imani ya kwamba mbele kuzuri.
Nimeshukuru sana Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka.
Asante. Shukrani sana.
Tupatane.